Kaunti ya Kisii ni kuwa Rais William Ruto amemtaka kinara wa upinzani Raila Odinga kukabiliana naye moja kwa moja bila ya kuwahusisha wananchi katika maandamano dhidi ya serikali yake. Rais Ruto amekashifu vikali maandamano hayo yanayoendeshwa na Odinga na kusisitiza hayatasaidia kupunguza gharama ya juu ya maisha bali yataendelea kuathiri vibaya biashara na kudidimiza uchumi hata zaidi. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Henry Tende, Rais Ruto anahoji serikali yake imeweka mikakati kabambe ya kufufua uchumi na kuangazia bei ya juu ya vyakula.
Nyinyi mwenye kushindana na mtu ya kitendawili si ni mimi? Sasa ameenda badala ya kuniface mimi, nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha kusumbua raia.
Siku ya Ijumaa, ujumbe wa Rais William Ruto ambaye yuko kwenye ziara ya siku 3 kaunti za Nyamira, Kisii na Migori uliteka anga za eneo la Kegogi, Kitutu Chache, kaunti ya Kisii. Baada ya uzinduzi wa miradi mbalimbali kuwafaidi wakazi wa Bagusi, Rais Ruto akizama katika suala tete la maandamano, akimkosoa vikali kinara wa upinzani Raila Odinga kwa kuongoza maandamano hayo.
Sasa anaulizana nini na mama boga? Anaulizana nini na makanga? Anaulizana nini na wafanyabiashara? Ameenda kulete fujo kule Nairobi, ameenda kuvuruga biashara ya mama mboga, sijui bodaboda, ameenda kuharibu biashara ya wananchi wa kawaida. Yeye kama ako na shida, muambieni. Yeye alishindana na jamaa anaitwa William Ruto aka Hustler, atafute mimi.
Huku Odinga akishikilia maandamano yataendelea siku za Jumatatu na Alhamisi hadi gharama ya maisha irudi chini. Rais amemkejeli Odinga na kusema maandamano hayawezi kwa vyovyote vile kupunguza bei ya chakula.
Ati njia ya kupunguza gharama ya maisha ati ni kuvaa sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Sasa wewe ukivaa sufuria kwa kichwa ufanya maandamano, bei ya unga ndio itapungua? Si lazima tusaidie wakulima wetu wazalishe chakula, ndio tuhakikisha kwamba tunapeleka taifa letu la Kenya mbele.
Wangapi wanasema gavana ashikane na rais tujenge Kisii? Ni wangapi wanasema Simba Arati ashikane na rais wetu? Gavana, umesikia hawa ndio wenye kukuandika. Wanakuambia kwanza, we gavana ukivaa sufuria sana. Usiingie kwa hiyo mtego.
Mimi niko tayari, nitafanya na nyinyi kazi, nitafanya kazi na rais tuhakikishe kwamba tumeendelea mbele. Jana niliambia rais, sisi unajua Kisii shida iliyopo ni kwamba tuko na chakula. Hatuwezi weka sufuria kwa kichwa.
Na ukasema kwa sababu watu wa Kitutu Chache North walikupigia kura vizuri, ukasema lazima utaweka pesa hapa na hii barabara ifanywe. Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru sana.
Aidha, rais ameonekana kusikia mwito wa kushughulikia bei ya chakula, akitangaza serikali inachukua mikakati kabambe ya kuangazia bei hiyo.
Huyo jamaa anipatie nafasi nipange mambo ya Kenya, nipange maendeleo ya Kenya, nipange hii barabara ijengwe, nipange hawa watoto wetu wapate elimu, nipangie ajira hawa vijana, nipange mambo ya housing, nipange vile wakulima watazalisha chakula, tuondoe njaa, awachane na kusumbua mimi na mambo ya maandamano.
Your Excellency, I will indulge you kwa biashara ya maendeleo katika eneo letu la Kisii na Nyamira.
Maandamano yamebakia suala nyeti nchini, huku rais na serikali yake wakielezea wasiwasi wao kuhusu athari za maandamano hayo kwa uchumi wa nchi. Huku rais na Odinga wakijipiga kifua kila mmoja, swali ni je, utulivu utarejea lini nchini? Henry Tende, Look Up TV.
Na mtazamaji, tukisalia kaunti hiyo ya